Mchezaji Awesu Awesu ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na club, na sisi kama club tumepeleka shauri TFF kusubiri tuone TFF watatoa majibu gani.
Hilo shauri limepelekwa lini?
Ni kama siku ya pili sasa, shauri limeshafika na tunasubiri kamati iite kikao kwa ajili ya kujadili hiyo mustakabali wa Awesu Awesu pamoja na klabu yetu.
Mara baada ya kumsikia sasa kwa uchache sana afisa habari wa KMC Halidi Chukuchuku, kwa ufupi sana nikamtafuta pia na mkurugenzi wa sheria, masoko na habari kutoka pale TFF kwa maana ya Boniface Wambura ili aweze kutuambia kama taarifa hizi barua ya kuomba kesi kusomwa hapo imeshafika. Naungana naye moja kwa moja muda huu.
Ya lipo ombi lao na wao wanachokisema, of course kuna walishazungumza na Simba, lakini kuna vitu havijakamilika, kwa hiyo ndo malalamiko yao.
Na pengine sasa muda unakimbia kwa ajili ya usajili huko mwishoni, shauri lao ni lini?
Muda tayari limeshawasilishwa kwenye kamati, kamati ndo wanapanga muda wa kusikiliza. Sisi secretariat tu tunawawezesha, kwa hiyo wao ndo wanaamua lini watakaa watapitia.
Okay. Sawa, nitaka tu nifahamu kama KMC wameleta ombi lao la kusikilizwa kesi yao dhidi ya Simba.
Ni kweli wameleta, ni kweli wameleta.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana kiongozi.
Poa poa.
Halidi Chukuchuku, narudi tena kwako kwa mara nyingine ili niweze kufahamu kuhusiana na kinachoendelea. Tumepata kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa sheria, masoko na habari kutoka TFF Boniface Wambura Mgoyo. Na kwa upande wako sasa nataka tufahamu pengine ile nguvu ya Awesu Awesu kwenda mpaka kwenda Misri kujiunga kwenye kambi ya Simba, pengine kuna kitu ambacho kinaeleza kwamba mlizungumza, pengine hamjafikia mwafaka, na nini ambacho unaweza ukatuambia bado kuna vitu ambavyo vinaleta mashaka juu ya watu wengine kufahamu hili swala. Hebu tuweke wazi, ni kuna makubaliano yoyote na Simba au kuna nini? Mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, nimekupigia ili tuweze kupiga story kuhusiana na kinachoendelea ndani ya KMC, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Awesu Awesu ambaye leo ameonekana amesafiri kuelekea nchini Misri kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara mwisho tulivyoweza kuzungumza na CEO alisema bado hakuna makubaliano yoyote na Simba na anawezekana ameenda kiuni na kutangazwa na Simba. Na pengine mpaka dakika hii taarifa zikoje kwa upande wa Awesu Awesu? Ni mchezaji wa Simba, mmefikia makubaliano tayari?
Mimi nadhani hakuna kilichobadilika kwa kile ambacho amekiongea CEO. Mchezaji Awesu Awesu ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na club, na sisi kama club tumepeleka shauri TFF kusubiri tuone TFF watatoa majibu gani.
Hilo shauri limepelekwa lini?
Ni kama siku ya pili sasa, shauri limeshafika na tunasubiri kamati iite kikao kwa ajili ya kujadili hiyo mustakabali wa Awesu Awesu pamoja na klabu yetu.
Na manake hamjapangiwa siku ya kusikiza hilo shauri
Bado hatujapangiwa.
Lakini bila shaka pia mli cross check kwa cheki management ya Awesu Awesu, wale ambao wanamsimamia, nao kwa upande wao wanasemaje?
Management ya Awesu Awesu ndio inaelekea tucheck sisi, sio sisi tucheck management ya Awesu Awesu. Kwa sisi tunatarajia kama management ya Awesu Awesu iko active, basi ije mezani kwetu tujadili. Sisi sio sisi tuwatafute management ya Awesu Awesu.
Sasa kama Simba mpaka amechukua hatua ya kumpeleka kwenye kambi mchezaji Awesu Awesu, picha inakuja ni nini hapo? Ukiwa kama afisa habari wa KMC, nini ambacho kiko mbele ya hili swala linaloendelea?
Wao kama klabu ambayo imeamua kumsafirisha, sisi hatuwezi kuingilia matakwa yao. Wao wameamua kumsafirisha, sisi hatuwezi kuongelea chochote kuhusu safari yake. Sisi tunachokijua Awesu Awesu ana mkataba na KMC mpaka msimu huu uishe, kwa maana ya msimu 2024 2025. Kwa kama Simba watahitaji kufanya mazungumzo na klabu, nadhani watafungua mazungumzo, lakini sasa hivi nadhani ni muda wa kusubiria siku ambayo tutapangiwa shauri yetu pale TFF.
Lakini kwa upande wa KMC kama uongozi, najua pia kuna uwezekano mkubwa mlikaa mkazungumza kama vikao kulizungumzia hili swala, na mwenendo wenu ni kwamba sasa mmeshapeleka kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale TFF kwa ajili ya kusikilizwa. Msimamo wenu ni upi? Ni kwamba mnataka Awesu Awesu Simba waje mezani muuziane au wamumuuzi kabisa?
Sisi Sisi sio Awesu Awesu, sisi mchezaji yeyote ambaye yuko kwenye timu yetu, timu yoyote ikimhitaji tunaweza tukawauzia, ila wanatakiwa wafuate taratibu za kuweza kumpata mchezaji. Huwezi kukurupuka tu kuja ukataka kuvunja mkataba na mchezaji ikawa rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo tunasubiria tuone shauri itasemaje mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo hata ile swala la kuvunjwa kwa mkataba, manake Simba alikuwa anahusika kumshawishi Awesu Awesu ili avunje mkataba ndani ya KMC, na ndio maana kile kitu ambacho kilitokea kimekuwa na mwendelezo,
Sitaki kuwakosoa Simba, ila kitu ambacho nakifahamu kwenye taratibu za uhamisho wa mchezaji, mchezaji anapokuwa amebakisha zaidi ya mwaka mmoja kwenye mkataba wake, hakuna mazungumzo ambayo yatahusu mchezaji na klabu ambayo inamhitaji, ila itakuwa mazungumzo kati ya klabu na klabu ambazo zinatakiwa zifanye huo uhamisho.
na kitendo hicho ni kitendo ambacho Simba hawakukifuata. Sasa
Of course ndio maana umeona tumefikia huko. Simba walitakiwa wafungue negotiation na sisi tuweze kufanya mazungumzo juu ya biashara hiyo, lakini hakukuwa na mazungumzo kati ya club na club, hiyo kwa kuna mazungumzo kati ya club na mchezaji. Ni kitu ambacho sio sawa kisheria kutokea kwenye kanuni za FIFA.
inawezekana Awesu Awesu aliwaambia Simba kwamba ameshamaliza mkataba, na pengine Simba wana taarifa kwamba Awesu Awesu ni mchezaji huru.
Lakini kabla huwezi kuambia timu umemaliza mkataba wakati unatakiwa uende pale ukiwa umekabidhi release letter. Je, Awesu Awesu alikwenda na release letter pale Simba Sports?
Kwa hiyo nataka kusema Simba wamefanya uhuni na ubabe.
Kama jibu ni hapana, basi Awesu Awesu ana timu ambayo inamiliki, ndio maana hana release letter.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba wamefanya jambo la kiuni na la kibabe, kwa maana wametumia umafia kumpata Awesu Awesu.
Sitaki kusema kwamba wamefanya uhuni. Nisikilize. Sitaki kusema kwamba Simba wamefanya uhuni, ila sisi tunachokijua utaratibu unatakiwa ufuatwe kwa ajili ya uhamisho wa mchezaji. Haya masuala ya uhuni mimi sipo katika hiyo sehemu kabisa.
Lakini kama muda umebakia mchache, Alidi Chukuchuku, kwa muda huu uliobakia na KMC wachezaji wote wako kambini, hilo linasimama kwa namna gani sasa? Mchezaji hayupo kambini, pengine mnaweza mwandikia kwamba ni mtovu wa nidhamu, kwa sababu mchezaji mwenyewe anajua na mkataba na nyie, na Simba wameshamtangaza tayari, wameshapeleka huko Misri. Msimamo wa klabu wakati mnaliendea hili, kwa upande wa mchezaji mnamconsider kwenye engo gani?
Sisi tunafahamu, tuko aware kwamba Awesu yuko Tanzania, yuko amesafiri kwenda Misri, lakini sisi hatutaki kudili na mchezaji kwa sasa. Sasa tunataka tudili na shauri letu ambayo tulipeleka TFF. Kwa tunasubiria siku husika tuize TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri yetu itakuwaje.
Lakini kwa kile kitu ambacho kinasema kwamba alikuja kuvunja mkataba, alileta kiasi cha pesa cha milioni 50. Inasemekana kwamba kulihitajika pesa zaidi ya hiyo, pengine mngeikubali kama wangekuwa wameleta Simba kiasi hicho cha pesa cha milioni 100.
Sisi shida yetu fedha. Lugano, nisikilize. Si shida yetu sio fedha. Yaani sisi fedha ya kuendesha klabu yetu ipo. Sisi changamoto yetu ni mchezaji kufuata taratibu za uhamisho wake, sio fedha.
Kwa upande wa kocha mwenyewe anasemaje sasa kukosekana kwa mchezaji ambaye ni kiungo ambaye alikuwa anaaminika pale sasa kwenye mazoezi, picha ya kocha anaitengeneza namna gani?
Mwanzo nilisema hivi.
Kuna mchezaji mwingine mmeshaanza kumtazama mapema?
Mwanzo nilisema sisi KMC tuko tayari kufanya biashara na timu yoyote kama watakuwa wanamhitaji mchezaji kutoka kwenye timu yetu, lakini tu taratibu ziwe zimefuatwa. Na hata eneo ambalo wachezaji walikuwa wanacheza kwenye timu yetu ni eneo ambalo walikuwa wachezi peke yake, kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza, na kama ukirejea kwenye msimu huo tumemaliza, kuna michezo takriban 13 ya Awesu Awesu wa kucheza, na kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza na wana perform, na mwisho siku tukamaliza nafasi ya 5.
Mahusiano yenu ya KMC na Simba yatakuwa kwa namna gani? Tunakumbuka Idi Chilunda alitoka Simba kwa mkopo akaja hapo KMC. Inaonekana kama mlikuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo katika hili inawezekana sasa mahusiano na Simba inaenda kuvunjika sasa, ushikaji ule na ukaribu unaondoka.
Hapana, kuna statement moja wanasema mpira hauna marafiki wa milele. Leo mnapishana, kesho mnafanya biashara. Hiki kilichotokea sisi kwa Awesu Awesu na Simba hakiwezi kuvunja uhusiano wetu na Simba. Sisi ni timu mbili ambazo zinashiriki ligi kuu, hakuna namna ambayo tutaweza kuwakimbia. Kuna siku watatuuzia wachezaji na kuna siku watanunua wachezaji kutokea kwetu. Kwa hiyo uhusiano wetu bado uko pale pale, tunasubiria ila ishe tuendelee na mambo mengine.
Kwa ufupi tu, pengine tafsiri ya hiki kinachofanyika kama afisa habari wa KMC, Simba unatafsiri kama yani iko katika mlengo gani kwa kile kinachofanyika kama hajafuata taratibu kama ambavyo unavyosema?
Sijaelewa swali lako.
Simba wa unavyosema au KMC, msimamo wa KMC ni kwamba Simba hawajafuata utaratibu. Simba ni timu kubwa sana kwa hapa Tanzania. Kwa kile kinachofanyika, Simba unaitafsiri kama timu ya aina gani kama haijafuata utaratibu sasa?
Yes. Sina namna nyingine ya kuitafsiri Simba kwa namna nyingine. Kitu ambacho mimi nakifahamu kwamba utaratibu haujafuatwa, lakini sina jina lolote ambalo naweza kuwapa Simba kwenye hilo jambo limetokea.
Basi Aridi Chukuchuku, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante.